Ya kuajiri walimu nchini TSC imesema kwamba haitakutana na muungano wa walimu Kuppet hadi wafuate maelekezo ya mahakama ya kusitisha maandamano na kurejea kazini mara moja. TSC imesema kwamba tayari imelipa walimu malimbikizi yao na kwamba watafanya mazungumzo na Kuppet iwapo tu watatii amri ya mahakama. Haya yanajiri huku mgomo wa walimu wa shule za sekondari ukiingia katika siku yake ya nne, anavyoarifu mwanahabari wetu Margaret Kimathi.
Katika barua iliyotumwa kwa muungano wa walimu Kuppet Alhamisi Agosti 29 mwaka huu, tume ya kuwaajiri walimu TSC imedokeza kuwa imetekeleza matakwa yao kulingana na awamu ya mwisho ya mkataba wa makubaliano wa kulipa walimu malimbikizo yao ya mwezi wa Julai. TSC imesema kuwa imeangazia matakwa yote yaliyotolewa na Kuppet kupitia barua iliyotumwa tarehe 19 Agosti. Mgomo wa walimu wa sekondari ukiingia siku ya nne, tume hii imeendelea kusema iko tayari kufanya mazungumzo na Kuppet iwapo tu itatii amri ya mahakama na kusitisha mgomo unaoendelea na kurejea kazini mara moja. Walimu walioko kwenye mgomo walimiminika barabarani wakiwa wamebeba mabango wakilalamikia huduma duni za matibabu kwa bima ya afya.
Kugharamia walimu, mwalimu asitoke Benane afilie njiani kabla ya kupata matibabu hapa kwa hospitali.
Wakati huo huo, baadhi ya walimu wanadai kwamba wamepokea mshahara lakini TSC haijakata malipo ya wanachama wa Kuppet na kutilia shaka hali yao ya wanachama. Je, hii ni njia ya kuwaadhibu walimu kwa kususia kusitisha mgomo?
It is true that they did not have the deductions for the union dues. That is one form of intimidation, but it is not something that is legal.
Mvutano kati ya tume ya kuajiri walimu TSC na Kuppet unaendelea huku katibu mkuu wa Kuppet Akelo Misori akisema watatoa maoni kuhusu barua ya TSC kabla ya jua kuzama leo. Margaret Kimathi, NTV.